Cheki, najua umecheki magicians wengi wakitumia the word abracadabra ile time wanapiga magic show. But ushaijiuliza hii word abracadabra inamaanishaje? Mi naitwa Newton Gitau, welcome to Ushaijiuliza. Kuna wase wana believe that hii word iko borrowed from Hebrew. Ati abracadabra inamaanisha I will create as I speak, ama in Aramaic, I create like the word. But hakuna any evidence na support hii claim. The oldest record ya hii jina kutumika ni kwa book iliandikwa about 1800 years ago in the second century. Hiyo time msee anaitwa Quintus Serenus Sammonicus aliandika kwa book yake Liber Medicinalis that hizo madays wasee wagonjwa malaria walikuwa wanavaa amulet imeandikwa abracadabra. Alikuwa anadai that ukiwa umevaa hiyo amulet utapona ugonjwa zote uko nazo. Na ile knowledge tuko nayo sahi, tunajua that hizo zote ni stori za jaba, but still magicians wanatumia hii word to this day. Tebu and show kwa comments. Ushaisikia magician akitumia the word abracadabra? Maintain. Ushaijiuliza mbona wanaume hukuwa na hii kitu? Ama ulidhani ni waru imekwama kwa throat? Zii. Acha nikuchanue. Hii kitu inaitwa Adam's Apple. Hiyo jina imetoka kwa story ya Adam and Eve. Ati Adam alikula the forbidden fruit, alafu piece ikakwama kwa throat. Hence, ikiitwa Adam's Apple. According to healthline.com, Adam's Apple hutokea ile time cartilage iko juu ya voice box huchomoka nje, mostly in males time ya puberty. Both males na females hukuwa nayo, but during puberty hii cartilage hukuwa kubwa in males. The main purpose ya hii nyamo ni kuprotect voice box from injury. Other than that, haina any other known functions. Nipe like na follow, nikuwe nikikuchanua daily. The AK-47, sio hii, hii hapa ni a gas-operated assault rifle designed by Russian Mikhail Kalashnikov in 1947. Inakuwaga na both semi-automatic na automatic capabilities. Inaweza shoot about 600 rounds per minute. The initials AK humaanisha Avtomat Kalashnikova, which ni Russian for automatic Kalashnikov. Kalashnikov meaning the original designer, Mikhail Kalashnikov. Na 47 huonesha ile mwaka ilikuwa presented to the military, 1947. Ngoja, ushaijiuliza mbona jina ambulance inakuwaga written in reverse? Ama ulidhani ni makosa walifanya? Zii, acha nikuchanue. Kama ushai notice, the name ambulance hapo mbele inakuwaga written in reverse. The reason why ni simple sana. Reflection kwa mirror inakuanga inverted. Side ya right hukaa left na left hukaa right. Hii inaitangwa lateral inversion. Ambulance ni emergency vehicle. Ikipita through traffic during an emergency, dereva ako mbele ataiona kwa side mirror. Image yenye atakuwa akiangalia itakuwa laterally inverted. This means the name ambulance itasomeka the correct way. Dere ataiona, aondoke kwa barabara aache ipite through. Nipe like na unifollow for more fun facts. Maintain. Ushaijiuliza AMG ya Mercedes Benz humaanishaje? Ama ulidhani ni Advanced Mechanics Group? Zii. Acha nikuchanue. AMG ilianza kama kampani ya kutengeneza racing engines. Former engineers wa Mercedes Benz, Hans Werner Aufrecht na Erhard Melcher walisign an agreement iliyokubalisha kuunda high performance versions of Mercedes-Benz vehicles. The acronym AMG humaanisha Aufrecht Melcher Grossaspach. A iko borrowed from the founder Hans Werner Aufrecht, M ni kutoka jina Erhard Melcher, na G, Grossaspach, ni ocha kwa kina Hans Werner, place yeye alizaliwa. Tebu nishow kwa comments. Unaweza anzisha kampuni alafu ipatie jina ya ocha kwenu? Tulia. Ushaijiuliza meaning ya AM na PM? Mi naitwa Newton Gitau, welcome to Ushaijiuliza. Historians wana believe the 12-hour clock ililetwa na the Babylonians. Walikuwa wanaishi in Mesopotamia, which in modern day ni Iraq na parts za Syria na Iran. AM na PM imetoka kwa Latin language. AM inamaanisha ante meridiem, which in simple terms ni before noon. Na PM inamaanisha post meridiem ama afternoon in English.
12 hour clock system ilitengenezwa ndio kugawanyisha a 24 hour day mara mbili. AM na PM ikatengenezwa ndio kuavoid confusion between midnight to midday na midday hadi midnight. Nipe like na follow ndio usimiss any new videos. Maintain. Ushaijiuliza mbona siafu na dhigiriri zinatembeaga zimefuatana kwa line? Ama ulidhani ni lines zinapenda? Zii. Acha nikuchanue. Ants ni some of the most social insects in the world. Zinaishigi in big colonies, but individuals hudunga wera pamoja as a team. And so, communication ni very important. Ile kitu huwasaidia sana ni chemicals zinaitwa pheromones. Worker akiget food, anaachiliaga a trail of pheromones akirudi kwa nest. Other worker insects then hufollow hii trail hadi place mwenzao alipata food. And as wao wanarudi, wanaacha trail itakuwa followed hadi kiroma iishe. At that point, ants huwa zinasarikocha pheromones na hiyo trail hupotea over time. A new source of food ikipatikana, the cycle inajirudia na line nyingine inaanza tena. Maintain. Ushaijiuliza mbona logo ya iPhone, Apple inakuwaga imeumwa? Ama ulidhani ni place Adam and Eve walipiga bite? Zii. Acha nikuchanue. Kama ushai notice, logo ya Apple inakuwaga imeumwa kiasi. Kuna a lot of theories about hiyo logo. Some say ni tribute to Sir Isaac Newton, others who claim ni tribute to Alan Turing, British mathematician alijimurder by kukula apple iko na cyanide. Pia, wase wengine huclaim ni kwa sababu ya story ya Adam and Eve in the Garden of Eden. Vile Rob Janoff, mse alitengeneza hiyo logo in 1977, aliulizwa mbona hiyo apple imeumwa, alidai ni kutry kuavoid confusion kati ya apple na cherry. Vile subsequent iterations zilikam, walimaintain hiyo design ya apple imeumwa. Usikose kulike na follow, nikuwe nikikuchanua daily. Maintain. Ushaijiuliza mbona maji ya Pacific na Atlantic Ocean huwa haimix? Ama ulidhani ni kwa sababu Moses alidivide hiyo maji? Zii. Acha nikuchanue. I'm sure umeona videos on the internet zinaonyesha maji ya different colors, claiming ni place maji ya Atlantic na Pacific inapatana. Lines za maji ya separate colors hutokea mostly place rivers na glaciers zinaleta maji fresh kwa ocean. Sisi humans ndio tulipea maji ya ocean separate names, but in reality hakuna border inaziseparate. Ocean currents huflow na kumix maji every time. According to BBC Science Focus, although the two oceans ziko na maji ya different salt concentrations, huwezi pata zikiwa separated by a line. Nipe like na follow, nikuwe nikikuchanua daily. Maintain. Ushaijiuliza mbona ukikata avocado alafu iwache, inaanzanga kubadilika color? Ama ulidhani ni utamu inaisha? Zii. Acha nikuchanue. Kama unapenda avocado, najua umeexperience hii issue. Unakata avocado, unaenjoy ikiwa fresh, but kuna piece imebaki. Ukikam kuicheki kesho, imekuwa color black na ina taste ufala. Hii process ya kuchange color na taste inaitwa oxidation. Hii huhappen flesh ya avocado ikiwa exposed to oxygen. Enzymes huchange chemical structure ya organic compounds ziko ndani ya avocado. Hii process huproduce melanin ya brown black. Hiyo ndio hufanya ukikata avocado alafu iwache inaanza kubadilika color. Kama unadai kustore avocado umekata, mi huweka kitunguu na hiyo piece imebaki kwa dish alafu nafunika. Ebu we niambie kwa comments, unafanyanga nini ndio avocado umekata isiharibike?